Anaonekana si mtu wa kawaida yule. Sasa kwa nini afanye haya yote? Na kwa nini aingie katika msitu wa kijiji hiki? Lakini nitaenda naye sawa tu yule. Si UGONILE yule. Sikuwaje? Si alikufa? Sasa hatari. Sasa imekuwa kwaje? Hao watakuwa wamefika kulipiza kisasi. Sasa Mwasiti itakuwaje? Sitakufa. Inabidi nifanye nini? Ili nikamsaidie.
Hii ni hali mbaya, kijiji kinateketea. UGONILE.
Afadhali nimekukuta mwenyekiti, maana kuna shida.
Kuna shida gani kwani?
Mwenyekiti, kuna ujumbe nimeupokea kwenye simu. Inaonekana kuna shida katika msitu wa kijiji.
Kuna shida?
Ujumbe niliopokea, inasemekana kwamba Mwasiti amechukuliwa na mzimu na anafukiwa kwenye kaburi.
Mwasiti? Unajua ndio mimi sikuelewi. Katika hichi kijiji hakuna habari yote kuhusiana na mambo ya mizimu. Yaani tangu enzi hizo za mababu. Sasa leo tena unaanza kuletea mimi mambo ya mizimu mizimu, sio Mwasiti. Wewe kuwa makini na hicho unachokiongea. Kuwa makini na unachokisema. Yaani sijakuelewa.
Ninavyoongea mimi ni ukweli kabisa mwenyekiti wangu Pajama. Naomba niamini.
Sawa. Kwa hiyo wewe umekuja hapa unataka msaada gani? Yaani unataka mimi nikusaidie nini sasa?
Mimi naomba tungeongozana ili tuweze kumsaidia mke wako na Mwasiti. Kama ingewezekana ungeita hata na mgambo.
Shida yake. Baada ya kujificha ili ajiokoe maisha yake, anajionyesha hadharani hadi ashikwe. Sasa nitamsaidia hadi lini? Anashinda hata mwenyewe kujiokoa maisha yake. Mimi nitachoka. UGONILE, sitakuogopa tena, bali nitapambana ili tuweze kujiokoa.
La mgambo likilia ujue kuna jambo, lakini mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu sisi serikali hatuwezi kuita mambo ya mikutano au kuita la mgambo wakati hatuamini kuhusiana na mambo ya kishirikina. Kwenye ofisi yangu huwezi kuita mambo ya kishirikina na kukusaidia, mambo ya kichawi na kukusaidia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya hivyo. Labda tafuta namna nyingine ya kutaka msaada mwingine, lakini kwa mimi niseme tu ukweli, siwezi kukusaidia na sidhani kama nitaweza kutoa ofisi yangu kuipeleka kwa msituni kufuatia mambo ya kishirikina. Hapana.
Sisi tulikuchagua wewe ili utusaidie na wananchi wengine. Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana nikalileta kwako. Naomba unisaidie mwenyekiti.
Sijui nikusaidiaje, lakini labda uende na huje hapa na ushahidi ambao unaeleweka, lakini sio ushahidi kuhusiana na mizimu. Hapana. Kama umesema Mwasiti sio ametekwa, sio amechukuliwa, sio amezikwa, angalia kama kuna watu wamemteka au vitu vingine, lakini kuhusiana na mizimu hapana.
Lakini mwenyekiti, ungenisaidia tu mwenyekiti.
Hii ni ishara mbaya. Tunahitaji ukombozi. UGONILE, UGONILE.
Ibilisi amenibana, sasa nifanye nini? Nikajikuta najitetea napanga kiunoni. Inafande kwamba nauza hiweza nauziwa. Sikia afande, nilegeze kamba ili niweze kukupanga. Iyo nami naimba, ujue yamenikuta. Afande, nilegeze kamba ili niweze kukupanga. Iliyo nami naimba afande, kwa sababu ya UGONILE. Afande, nilegeze kamba ili niweze kukupanga.
Kiniona mimi naimba kwa sababu ya UGONILE. UGONILE apate dawa. Sikia. Ibilisi amenipanda sasa nifanye nini?